Twende, twende. Haya, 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 haya.
Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Kwa jina langu ni mtumishi wa Mungu Askofu Konde. Naona kama sijamaliza mwezi but almost. Nilikuwa hapa na nimerudi tena hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Karibu kwa jina la Yesu.
Amina. Acha wakati tukaweze kushirikiana. Pokeeni salamu kwa mama mke wangu, amewasalimu nyote katika jina la Yesu.
Amen.
Tungekuwa pamoja mahali hapa leo, lakini kuna mambo yalifanyika. Nimeongea na mchungaji, ndio maana mama hatuko pamoja, but angefurahikia sana kuja mahali hapa na kuwatambua. Natoka kule Mjanaheri, mkazi wa maeneo yale na pia mkazi wa Gongoni. Naomba niombe kwa ajili ya neno takatifu. Mungu ishie na kutawala, na kushukuru kwa sababu ya wakati huu. Na Mungu wetu, imekupendeza Bwana kunileta hapa kusudi nikaweze kulinena neno lako. Niongoze upendavyo, nitumie kama chombo Baba, ukanena mioyo ya wengi siku ya leo. Baba, bariki na mchungaji na komiti ya kanisa. Najiweka mikononi mwako nikiamini utatembea pamoja nami kila mahali. Kwa jina la Yesu Baba nimeomba na kushukuru. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asubuhi kuna jambo lilifanyika na nikaona nimelengwa, lakini sielewi wale walioniangalia waliniona vipi na hawajanifahamu. Nikaona mama ananikaribia akasema, nyamaza, usiongee chochote. Katoka bwana mwingine naye akasema, mzee, usiongee na mwenda wazimu. Lakini ikawa imenilenga, hajanitaja jina. Ni hawa ndugu zetu ambao wakati katika maombi hawa Waislamu, na sijui aliona nini. Jamaa mwingine akawa anatamka maneno, yani kule kushuka tu ndiye huyu, akaanza na mimi. Mimi nikawa natafakari habari za ibada ya leo. Lakini ukiwa unatafakari habari za neno la Mungu, kutatumwa watu.
Kutatuma watu kweli.
Kutatumwa watu.
Amen.
Ananambia, hanitaji, lakini nasikia anaongea na mimi. Watu wa kanisa wanafanya kazi bure. Watu wa kanisa wamepotea. Sijui waliniona vipi wale watu, maana Yesu wangu wakati akitajwa vibaya wakanambia usiongee, na hawanijui. Nilikuwa kwa Malindi. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Roho wa Mungu hutengeneza mtu vizuri na akamfinyanga vizuri na akambadilisha vizuri, hali yake ya kwanza ikawa sio tena.
Ni kweli.
Amen.
Amen.
Na msichana hapa ameniona, naona natoka sehemu za Sosoni. Hebu nyosha mkono. Amen.
Miaka ya zamani pale Gongoni kulikuwa kuna watu wabaya wahuni ambao walikuwa wanakata watu mapanga, wanaitwa Mbira Boys. Lakini yule aliyeitwa na chifu ili aweze kusimamisha hawa Mbira Boys, sijui kama alikuwa amenipa sifa za namna gani. Chifu anaitwa Kiribai, ni mimi niliitwa kusimamisha Mbira Boys, walikuwa wakipiga maaskari, ni mimi. Amen.
Amen.
And that time nilikuwa sijamjua Mungu, but I was very smart.
Mm-hmm. Amen.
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 Na kama umesikia Gongoni ilikuwa ikisumbuliwa na vijana wanaitwa Mbira Boys, yule msichana amenyosha mkono, maana yake anajua hiyo story. Lakini yule ambaye aliitwa kustopisha hawa watu, si kustopisha kwa amani, kijeshi.
Mm-hmm. Amen.
Amen. I was very smart.
Amen.
I was very smart. Nimekwambia anaitwa Bishop Emmanuel Konde, na yule aliyepata kunipa nafasi hiyo anaitwa Mzee Chifu Kiribai.
Mm.
Kwa hivyo wale nafikiria walinisikia na wananijua, baada ya Mungu wangu akitukanwa walikuja wakanambia usiongee chochote.
Mm.
But mimi nilikuwa Bwana ameniweka vizuri.
Mm.
Huyu Yesu hutengeneza mtu. Huyu Yesu hubadilisha mtu.
Amen.
Huyu Yesu ni wa ajabu.
Amen. Mm.
Ninampenda maana amenibadilisha. Ninampenda maana wale marafiki zangu wengi wameenda na waliosalia hata sasa wanashangaa the way I am, maana najua nilikuwa namna gani. Mpende Yesu anayebadilisha, mpende Yesu anayekutengeneza, mpende Yesu awezaye kuinua, mpende Yesu anayeweza kupigania na kupa uzima, mpende Yesu ambaye ana ahadi za uzima wa milele na milele. Amen.
Amen.
Nilimwangalia, nikavuta miguu polepole kama Bwana asante, nitie nguvu, na akanitia, nikaondoka.
Amen.
Taka tusome neno la Mungu na kichwa cha ujumbe, usikose matumaini.
Ndio. Amen.
Usikose matumaini.
Amen.
Utangulizi wangu utasema hivi: kukosa matumaini ni kuvunjika moyo.
Mm.
Kukosa matumaini ni kuvunjika moyo. Umejaribu, umekwama.
Kweli.
Kutembea kwako kunaonyesha unyonge. Kutembea kwako kunaonyesha una mizigo. Mtu wa namna hii huwa amevunjika moyo. Kukosa matumaini ni kujawa na hofu. Anayekosa matumaini huwa amejawa na hofu nyingi. Somebody say amen.
Amen.
Anayekosa matumaini huwa amejawa na hofu nyingi. Na wengi wanatembea wakiwa na hofu, na wengi wanatembea wakiwa wamejawa na shida, na wengi wanatembea wakiwa wamevunjika moyo. Wanaingia kwa makanisa lakini bado wamevunjika moyo, bado wamejawa na hofu. Kukosa matumaini ni kuwa unaona giza, huoni mbele na hata nyuma.
Mm.
Giza, huoni mbele, huoni nyuma.
Ni kweli.
Napenda nisome kitabu cha Isaya 40 30 31. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kuna makundi mawili ambayo yamegawanyika. Kunao wale ambao wanamngojea Bwana na kunao wale ambao hawamngojei Bwana. Kusomea tena unisikize. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Hapa kuna vijana ambao watazimia na wengine wataanguka.
31. Bali wao wamngojea Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Wale wanaomngojea Bwana watatembea kwa miguu hawatachoka. Wale wanaomngojea Bwana, vijana, watatembea kwa miguu hawatachoka, watatembea na miguu hawatazimia. Tena wanaomngojea Bwana watapewa mabawa, wataruka kama tai. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikwe Yesu. Kwa hivyo kuna watu ambao wanapokaa katika hekalu wako kweli, lakini hofu ikiingia, wasiwasi kuingia, Bwana Yesu asifiwe, na uoga ukiingia, ni wao peke yao wanatembea, ni wao peke yao hawana Mungu. Lakini wale ambao Kristo Yesu ni tumaini katika maisha yao, ijapo wapite katika mitego, ijapo wapite katika majaribio, maandiko inasema hawatachoka, maandiko inasema watapanda, watapewa mabawa, wataruka kama tai. Bwana Yesu asifiwe. Maana watakuja wakuangalie kwa habari walizozipata, wakiwa wanajua kwenye kitanda umelala, watasikia umeondoka, washangae imekuwaje. Maana wewe wamngojea Bwana, maana wewe tumaini lako ni Bwana. Na wale wengine ambao wamejawa na hofu, wanaona pengine wamerogwa na mioyo yao imevunjika, maandiko inasema wataanguka, maandiko inasema watazimia, maandiko inasema watachoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Tuweke matumaini yetu mbele za Mungu, na si kwa kulalamika wala kuomba kwa hofu wala kulia ndipo Mungu akujibu, bali ni wewe ujue unavyomwendea. Maana maandiko inasema wao wanamwendea Bwana ni lazima wajue Mungu yupo na yeye huwapa thawabu. Unapoenda mbele za Mungu ukimwomba Mungu, yeye ni baba yako, haulii kama vile kwamba umekata tamaa. Amen. Amen. Unaomba kwa ujasiri, unanena kwa ujasiri mbele za Mungu, naye anasikia. Si lazima mtoto wako ambaye umemzaa aliye ndipo mpe kitu. Ongea, omba vizuri, sikizwe. Bwana Yesu asifiwe. Ongea, omba vizuri, usikizwe. Na Roho wa Mungu akishuka, hata kama ni kwa ndimi ziendelee na machozi yatoke ya baraka ya Roho Mtakatifu, lakini si kwamba unalia kana kwamba umekosa matumaini. Unapokosa matumaini, unafunga jibu mbele za Mungu. Wale wanaomngojea Bwana wajapoingia katika dhiki, maandiko inasema hawatazimia wala hawatachoka. Nasema alikuwa yeye hata hali zake zilikuwa mbaya, hali zake zilikuwa ni kama ashazimia, hatujui iko namna gani. Leo tumekuja tunamwangalia, tunasikia ameenda kwa ushirika. Watapewa mabawa, wataruka kama tai. Si haki yetu kusalia kwenye vitanda, si haki yetu kusalia katika mawodi. Haki yetu ni kupewa mabwana na mabawa na Bwana, turuke, tukosekane mahali watu wanajua watatupata. Kwa hivyo jue kuna makundi mawili. Kundi lingine ni lile ambalo limekosa matumaini, na hili kundi lilokosa matumaini ndio wale watu wanazunguka, wataondoka hapa kwa hili kanisa waende kwengine kutafuta uzima. Wale ambao wamejawa na hofu wataondoka hapa waende kwengine kutafuta uzima. Mungu yuko hapa. Haleluya.
Amen.
Tumngojee Bwana. Maandiko, wale wanaomngojea Bwana hawatazimia, watapewa mbawa, watapaa kama tai.
Amen. Amen.
Tukiwa hapa.
Amen.
Isaia 41 mstari wa 10, 13. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote waliona hasira juu yako Watataharika na kufadhaika watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona, wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako, nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Usiogope. Haleluya! Maneno haya Mungu anazungumza kwamba usiogope, nitakuwa pamoja na wewe katika shida zako, kwamba usiogope hata unapoingia katika dhiki, lakini jua niko pamoja na wewe, na mimi nitakushika mkono wangu wa kuume, maana mimi ni Bwana Mungu wako, sitakuacha kamwe. Wewe usifadhaike. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, si kwamba umeokoka utakosa kupata majaribio. Umeokoka lakini majaribio yatakuja. Lakini wakati akija, kuna mmoja anayesema ya kwamba usiogope, usikate tamaa, maana mimi nitakushika kwa mkono wako, na mimi nitakuzunguka, nitakutia nguvu.
Amen. Amen.
Usiogope, usifadhaike kwa kila aina ya majaribio, kwa kila aina ya hitaji mbele za Bwana.
Amen.
Usiogope, maana kuna mmoja anayekushika, anayekutia nguvu, anayetembea na wewe, anayeziona shida zako. Yeye ndiye anakwambia usiogope, sahau shida ambazo umezipitia, usiangalie shida ambazo ziko katika moyo wako, lakini angalia aliyeko msalabani, ni kwa ajili yako wewe, na akasema kwa kupigwa kwake yeye umepata kuponywa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuangalie kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 34 mstari wa 7 mpaka wa 8. Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Heri mtu yule anayemtumainia Bwana. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao hawatahitaji kitu. Amen. Maandiko inasema kitabu cha Zaburi, malaika wa Bwana hutembea na yeye hufanya kituo kwa wale ambao wanamuogopa, wanamuheshimu, wanamuabudu. Yeye hufanya kituo akazunguka, na hata kama unaona shida, lakini kuna malaika wa Bwana ambao wamekuzunguka wewe. Usijaribu kwenda kinyume na neno la Mungu, endelea ukibaki hapo, maana hao ni maskari wanakulinda wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika wa Bwana hufanya kituo akikuzunguka wewe usiku na mchana. Umelala na kuzunguka, unatembea na kuzunguka, uko kazini na kuzunguka, ukiwa shambani na kuzunguka. Jameni, ni fahari ya namna gani na ni uthamani wa namna gani Mungu anaotujali sisi. Hata tukiwa kazini, Bwana anatuma malaika zake. Tukiwa tumelala wakati una korona, yeye amekuzunguka mahali ulipo. Kwenye bedroom yako amezunguka, kwenye kitanda chako amekuzunguka, mtoto wako amezungukwa, mume wako amezungukwa, kwa sababu wewe umemwogopa Bwana, kwa sababu wewe unamcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema njoni muone kama Yesu ni Bwana aliyefufua na kuokoa, yeye ndiye anawazunguka ninyi.
Amen.
Jameni, hata shetani aweje, yeye alishindwa tangu mwanzo.
Amen.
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 Amen. Hata wachawi watokee namna gani, malaika wa Bwana na kuzunguka, na wachawi hawezi kabisa kamwe. Ndiposa maandiko inasema hakuna silaha itakayofaulu kamwe kwako wewe. Usifadhaike, usiwe na hofu. Bwana ameweka malaika zake wanakuzunguka usiku na mchana. Anasema nitakutia katika mkono wa kuume. Mimi ni Bwana Mungu wako ninayekulinda, ninayeona shida zako. Haleluya!
Amen.
Jaribio zito ni kwa sababu Mungu anataka ajitukuze ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo mengine anaachiliwa na Mungu anataka kuangalia vile ulivyo. Akaongea na shetani Mungu. Akaongea na shetani. Umemuona mtumishi wangu? Shetani akasema ni kwa sababu umemzunguka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mambo mengine yanafanyika lakini ni mtihani kwa sababu ya wewe. Mungu ajue unampenda kwa namna gani. Si kwamba majaribio yanaingia kwa sababu umetenda dhambi.
Amen. Amen.
Si ati unaangukia kwa shida maana umetenda dhambi.
Amen.
Hapana, lakini Mungu angependa kujitukuza ndani yako. Shetani akamwambia ni kwa sababu umemzunguka huyu. Akamwambia ni mtumishi wangu aliye safi, ambaye ni mnyenyekevu, anayeniheshimu, anayenipenda. Nimejua moyo wake. Bwana anajua moyo wako. Bwana anajua vile ulivyo. Jiachilie, weka matumaini yako mbele za Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hallelujah.
Akarusha makombora kuhusu watoto wake, habari zikaja kwamba watoto wako wameanguka na mambo yameisha. Akaleta ripoti tena nyingine, akaleta makombora kuhusu mifugo yake, akaambiwa na mifugo ishaangamia akiwa ameketi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Majipu yalienea mwili mzima, yakaoshwa na kuoshwa, yakaoshwa na kuoshwa. Ni mtumishi wa Mungu, si kwamba ametenda dhambi.
Kweli.
Na wale wengine watakudanganya wakati umepata majaribio, wanasema unajua wewe ni kwa sababu umetenda dhambi. Hiyo ni injili yake.
Si kweli.
Ikafikia imezidi, akaambiwa si afadhali umkufuru huyu Mungu maana hakuponyi.
Ni kweli.
Ni vizuri watu wa Mungu waelewe neno vizuri. Ayubu akasema maneno haya, hata pasipokuwa na mwili huu, haijalishi majipu yapo, haijalishi harufu ipo imezunguka katika hii nyumba, lakini pasipokuwa na mwili huu, najua Mungu wangu aliye hai na nitamuona macho kwa macho.
Amen. Woo. Woo. Amen.
Haleluya! Shetani akachanganyikiwa, ni mtu wa namna gani? Be very radical person. Wewe kama umeokoka, be radical. Akashangaa, akashangaa, shetani akashangaa, akaachana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanapokujia simama imara, usifadhaike wala kuwa na hofu, maana kuna jambo Mungu anataka kufanyie kama vile alivyomfanyia nani? Ayubu.
Amen.
Weka Mungu mbele, weka matumaini yako mbele zaidi. Wapi tungeenda tena? Petero akaulizwa na Bwana Yesu, je, umekuja kuna mahali nanyi mnataka muende? Petero akasema tuende wapi Bwana, na hapa kuna uzima.
Amen.
Zaburi ya 34:19.
Amen. 34.
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Wapendwa, na kutia moyo mchana wa leo, maana mwenzako amejibiwa, pengine hujajibiwa. Lakini maandiko yanasema mateso ya wenye haki ni mengi, si machache, lakini yeye huwaponya katika hayo. Mateso ya wenye haki, mateso ya wenye haki ni mengi, lakini huwaponya katika hayo.
Ni mengi. Amen.
Najua unaendea mengi, kuna mateso, kuna shida tofauti tofauti zipo zinakuja kwako wewe kama uliye mwenye haki. Maana yule ambaye hafanyi haki, shetani hana haja ya kumjaribu na lolote kabisa. Lakini maandiko yanasema mateso ya wenye haki ni mengi, lakini katika yote huwaponya. This is your promise.
Amen. Oh, asante Yesu.
Naongea na mtu mchana wa leo, naongea na mtu, kama naongea na wewe, nyosha mkono wako.
Usiwe na hofu, usifadhaike. Mungu ameona kilindi cha moyo wako, ndiyo maana naongea nawe katika mchana wa leo kwamba ondoka mahali kwa hofu, kwamba ondoka mahali kwa kudhaifika, kwamba ondoka mahali kwa kukosa matumaini.
Amen.
Kaza mwendo zaidi, linda imani, maana malaika wa Mungu wamewekwa kwa ajili yako, wanaokulinda usiku na mchana.
Amen.
Mtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye Bwana atakupa haja ya moyo wako.
Na uaminifu.
Jamani, tukiwa hapa tutembee kwa Bwana.